لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Laula idh sami'tumuhu, tahdhir, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Kwa nini pale mlipousikia uzushi huu wasingewadhania waumini wanaume na waumini wanawake, wasingedhania kwa nafsi zao kheri? Kwa nini wasingedhania kheri waumini wanaume na waumini wanawake, wasingedhania kheri kwenye nafsi zao? Kwa sababu ndio nyinyi wenyewe. Akitiwa aibu Abu Bakar, ndio umetiwa aibu wewe Umar, ndio wewe Uthman, ndio wewe Saadi, ndio wewe fulani. Kwa nini msidhaniane kheri? Laula idh sami'tumuhu, kwa nini pale mlipousikia uzushi huo, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, wasingedhania kheri kwa nafsi zao waumini wanaume na waumini wanawake. Waqalu, na wangelisema, hadha ifkum mubinun, huu ni uzushi ulio wazi. Sema hivyo, wewe kataa, huu ni uzushi uongo kabisa, wazi wazi kabisa. Wewe wajua nini leo sijui, lakini uongo. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu katika kuzipokea habari za matusi au habari za kejeli au habari za aibu za ndugu yake Muislamu. Huu ndio utaratibu wa Uislamu, ndio tuliofundishwa nao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tuliofundishwa na Al-Qur'an. Ukikubali tu utaingia katika haya makamio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salama yako kataa, sema mimi sijui, inawezekana, unajua lisemwalo lipo, waingia na wewe. Siku hizi kuna utaratibu huo, mtu akishatoa habari, sawa, mimi siwezi kukataa moja kwa moja, wajua lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani laja. Msemo huu umekuwa kama ndio Qur'ani sasa, au ndio umekuwa kama ndio hadithi, ndio sunna. Si msemo wa Kiislamu. Msemo wa Kiislamu ni kumtakasa ndugu yako aliyetakasika, kwa sababu hata wewe unahitaji kutakaswa. Sawa? Kuna watu walivyo katika tabia, yani watu wengi wako hivyo, si watu kidogo. Hata yeye akisemwa kwa jambo lolote, hata lile ambalo analo, atakataa na atawaita watu wanafiki. Unajua watu wanafiki, wambea wakikaa kazi kusema wenzao. Utasema yeye hayumo, hayumo kabisa. Sasa na wewe unaposemwa kwenye jambo, si ndio tabia yenu ilivyo? Na wewe unaposemwa katika jambo ukasikia watu wakusema, sema pengine kweli, kama sio kweli, unasemaje? Kwa hiyo kama lisemwalo lipo, na si jambo la kuhusu wewe, la kuhusu wewe mwenyewe binafsi, au la muhusu mke wako, au la muhusu babako, au la muhusu mama yako, la muhusu binti yako, la muhusu kijana wako, la muhusu shangazi yako, mjomba wako, yeyote yule, lihusu familia yako jambo hilo. Sema lisemwalo lipo, sema hivyo hivyo naye, na kama halipo basi liko njiani laja. Nani anasema hivyo aliposikia habari watu wakimzungumza? Kwa hiyo ubinafsi umekuwa ni mkubwa zaidi wa watu kujitakasa. Lakini wao sasa wanaposikia habari za watu, taru alayhi zurafatin wa wihdana laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Basi kwa nini waliposikia uzushi huu wasingewadhania kheri waumini wanaume na waumini wanawake? Kwa nini wasingedhania waumini wanaume na waumini wanawake kwa nafsi zao kheri? Kwa nini wasifanye hivyo? Watu wote bwana wasema, wajua watoto wadogo hawasemi uongo bwana. Mtoto mdogo akisema kweli kabisa. Kuna watu wasema mtoto mdogo hakubali ushahidi mahakamani kwa sababu la yaaqil, hawezi kuwa mkweli 100%. Watu tu wamejiwekea utaratibu kwamba mtoto mdogo bwana, mtoto mdogo kabisa utasema uongo.
Sheria ya Kiislamu halizingatii, lazima ubaki ndani ya sheria. Haya, mwingine akwambia bwana, mtu akilewa azungumza ukweli mtupu. Kwa hiyo mtu atakuona kwamba utakapoona azungumza ukweli pale amelewa. Vipi anasema ukweli? Wa huwa la yaqil. Unifahamu? Kwa hiyo kanuni na sheria ya Kiislamu na utaratibu wake ni hii. Laula idh sami'tumuhu, kwa nini pale mliposikia huu uzushi huu, dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira, wasingewadhania waumini wanaume na waumini wanawake kwa nafsi zao kheri. Waqalu, na wangelisema, hadha ifkum mubin, huu ni uzushi ulio wazi. Tumefahamu eh?